Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania limebeba habari kubwa inayosema Tanzanite ya mabilioni yatoroshwa, ukiukwaji wa sheria ya madini mwaka 2010, minada kodi vyatajwa. Na habari nyingine inasema Odinga awataka wafuasi wake wasiende kazini. Wafanyakazi 150 wa hoteli kubwa Zanzibar wapoteza ajira. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, tutalipa madeni yote asema Waziri Mkuu Majaliwa. Na habari nyingine anasema Rais wa Misri atua leo, chupa za plastiki zageuzwa tofali, na Magembe atumbua bodi ya hifadhi Pawaga. Watatu watuhumiwa kuua wazika mwili korongoni. Na gazeti la Uhuru, sakata la Tegeta Escrow, nguvu ya kimataifa yaongezwa, TAKUKURU yaanza kufuatilia fedha za nje za watuhumiwa, mabadiliko makubwa Kinondoni. Na habari nyingine anasema uhamiaji wa tinga nyumba za ibada. Tukiangalia gazeti la Majira, Odinga azidisha hofu Kenya, ataka wafuasi wake kutoingia kazini leo, kuweka mambo hadharani. Kenyatta apongezwa, UN watoa. Na watumishi wa umma kulipwa madeni yao. Na habari nyingine zinasema yanayomkumba Sumaye yanadhalilisha demokrasia. Gazeti la Tanzania Daima habari yake kubwa, CHADEMA Sumaye amefanyiwa unyama, Tambwe Mgeja wamshukia JPM, wahoji kwa nini hachukui mashamba ya marais wastaafu. Habari nyingine nasema Roma Mkatoliki afichua siri alivyotekwa. Kiama cha wapiga debe daa leo wenyewe walalama. CHADEMA yaja na mkakati kabambe. Mzee Kilomoni out Simba. Gazeti la Daily News kwa upande wake habari yake kubwa anasema macho yote yaelekezwa katika bomba la mafuta Tanga. Habari nyingine inasema mtalipwa, waziri mkuu awahakikishia watumishi wa umma. Raia wa kigeni kumiliki ardhi nchini Tanzania. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa michezo. Habari yake kubwa anasema waziri aitaka TFF kufanya kazi. Simba yafichua matumizi ya bilioni 1.3 zilizotumika katika usajili. Watanzania wawazidi nguvu wa Kenya katika mbio za Kili FM. Kocha wa Mwadui awapongeza wachezaji wake baada ya kuifunga Mbao mabao 3-1. Gazeti la Tanzania Daima, Kilomoni out, Okwi akiua. Na habari nyingine anasema Azam FC waupongeza uongozi mpya TFF, Mzee Dyamwale afariki dunia. Gazeti la Majira, Kilomoni asimamishwa wanachama Simba, Kapuya Mgoyi waula baraza la wadhamini yatumia bilioni 1.3 kufanya usajili. Okwi afungua akaunti ya mabao Simba, Karia Wambura TFF hii si ya mchezo. Na gazeti la Uhuru, Okwi aanza kuonyesha makeke, Karia achimba mkwara mzito TFF, mkutano Simba wa mng'oa Kilomoni. Chelsea yaanza vibaya. Gazeti la Habari Leo, usajili Simba bilioni 1.3, Misosi FC bingwa ndondo, Karia aanza kutema cheche TFF. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa michezo, Simba kuandika historia mpya, Mbwana Samatta au nguruma Ulaya. Gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inayosema kazi imeanza, Simba Sports Club yatenga bilioni 4 za ubingwa. Beki Yanga Sports Club nitawaweka mfukoni Okwi na Kichuya. Simba yaifuata Yanga Sports Club Zenji. Mzee Kilomoni apigwa stop, avuliwa uongozi Simba. Mkuranga waitaka nyumba ya Global. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Chelsea yazomewa nyumbani, Klopp anawa mikono kwa Coutinho, Lukaku hatari aise. Gazeti la Bingwa, Simba yatenga bilioni 3 kuimaliza Yanga, Mo Dewji ateka mkutano, Mzee Kilomoni asimamishwa wanachama, Kapuya ndani ya nyumba. Niyonzima awatibua wazee wa Yanga Zenji, na Samatta apiga mbili Ulaya, Ninja aweka rekodi ya aina yake. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, Rooney afurahia rekodi ya mabao 300, eti Conte hana wasiwasi. Lukaku atupilia mbili Man United ikiua West Ham kwa 4-0. Guardiola atamani mabao mengi. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.
Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.